God. Tafadhali Wakenya wa Kristo inukeni, kwa maana kilio kinasikika. Tuinuke kiimani na kwa matendo mema ili tukampendeze Mungu. Praise God. Amen. Amina. Amina. Tuamini. Please.
Ndipo kukatokea kilio kikuu cha watu na wake zao juu ya ndugu zao Wayahudi. Maana walikuwako watu waliosema, sisi na wana wetu na binti zetu tu wengi, na tupate ngano tule tukaishi. Tena walikuwako wengine waliosema, tumeweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu na nyumba zetu, tupate ngano kwa sababu ya njaa. Tena walikuwako wengine waliosema, tumekopa fedha ili kulipa kodi ya mfalme kwa kuweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu, walakini miili yetu ni kama miili ya ndugu zetu, na watoto wetu kama watoto wao. Kumbe mnawatia utumwani wana wetu na binti zetu kuwa watumishi, na baadhi ya binti zetu wamekwisha kutiwa utumwani, wala hatuwezi kujiepusha na hayo, maana watu wengine wana mashamba yetu na mizabibu yetu. Nami nilikasirika sana niliposikia kilio chao na maneno hayo. Ndipo nikafanya shauri na nafsi yangu, nikagombana na wakuu na mashehe, nikawaambia, mnatoza watu riba, kila mtu ndugu yake. Nikakutanisha mkutano mkubwa ili kushindana nao. Nikawaambia, sisi kwa kadiri ya uwezo wetu tumewakomboa ndugu zetu Wayahudi waliouzwa kwa makafiri, na ninyi mnataka kuwauza ndugu zenu tena kuwauza ili sisi tuwanunue. Wakanyamaza kimya, wasiweze kusema neno lolote. Tena nalisema, neno hili mnalolitenda si jema. Je, haiwapasi ninyi kwenda katika kicho cha Mungu wetu kwa sababu ya mashutumu ya makafiri adui zetu? Na mimi pia na ndugu zangu na watumishi wangu twawakopesha fedha na ngano ili kupata faida. Tafadhali na tuliache jambo hili la riba. Naomba warudishieni leo hivi mashamba yao na mashamba yao ya mizabibu na mashamba yao ya mizeituni na nyumba zao, na lile fungu la mia la fedha na la ngano na la divai na la mafuta mnalowatoza. Ndipo wakasema, tutawarudishia, wala hatutataka kitu kwao. Tutafanya hivyo kama ulivyosema. Kisha nikawaita makuhani, nikawaapisha ya kwamba watafanya kama ahadi hiyo. Tena nikakung'uta nguo yangu, nikasema, Mungu na amkung'ute vivyo hivyo kila mtu nyumbani mwake na kazini mwake asiyeitimiza ahadi hiyo. Naam, na akung'utwe vivyo hivyo na kuwa hana kitu. Mkutano wote wakasema amina, wakamhimidi Bwana, nao watu wakafanya kama ahadi hiyo. Tena tangu wakati huo nilipowekwa kuwa liwali wao katika nchi ya Yuda, tangu mwaka wa 20 hata mwaka wa 32 wa Artashasta mfalme, yani miaka 12, mimi na ndugu zangu hatukula chakula cha liwali. Lakini maliwali wa kwanza walionitangulia wakawalemea watu, wakawatwalia chakula na mvinyo zaidi ya shekeli 40 za fedha. Tena watumwa wao nao wakatawala juu ya watu. Lakini mimi sikufanya hivyo, kwa kuwa nalimcha Mungu. Naam, hata kazi ya ukuta huu tena nikaishika sana. Wala hatukununua mashamba, na watumishi wangu wote wakakusanyika huko kazini. Pamoja na hayo, wakawako mezani pangu katika Wayahudi na mashehe watu 150 zaidi ya wale waliotujia kutoka kwa makafiri waliotuzunguka. Basi maandalio Yaliyoandaliwa kwa siku moja yalikuwa ng'ombe mmoja na kondoo wazuri sita. Tena nikaandaliwa kuku na mara moja katika siku 10, akiba ya mvinyo ya namna zote. Wala kwa hayo yote sikukidai chakula cha liwali, kwa kuwa utumwa ulikuwa mzito juu ya watu hao. Unikumbukie, ee Mungu wangu, kwa mema yote niliyowafanyia watu hawa.
Amen.
Nehemia sura ya Ifahamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu, wakasema.
Amen.